Wekundu wa Msimbazi Simba Sports sasa hivi wako wanajiandaa kwa ajili ya alfajiri ya kesho kuanza safari ya kuondoka nchini kuelekea Libya, ambapo Simba Sports wataondoka kwa kupitia Uturuki na wachezaji wao ambao wako Ivory Coast kwa ajili ya Taifa Stars na wenyewe wataungana nao Uturuki na baadaye kule nchini Libya kwa ajili ya michezo ya kuwania kufuzu kucheza makundi ya CAF Confederation Cup. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo sana kwa sasa ni kuhusiana na swala la Yusuf Kagoma, kiungo huyu ambaye amekuwa akihusishwa kwamba amesaini Simba na Yanga, lakini yeye ameamua kuichezea Simba Sports. Ni swala ambalo viongozi wa Yanga na mwanasheria wa Yanga amekuwa akilalamikia sana na kusema kwamba sheria ifuatwe na kuona kama kuna taratibu ambazo Simba Sports wamekiuka pamoja na Kagoma amekiuka, hivyo wanaamini mchezaji anatakiwa kushtakiwa. Meneja idara ya habari na mawasiliano Ahmed Ally, ambaye anadaiwa kwamba ndio miongoni mwa mtu ambaye anawaumiza sana Yanga kiasi cha kufanya Yanga kuivalia kibebo hii kesi kwa ajili ya kutafuta haki na heshima ya klabu yao, yeye kutumia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kuwacharura Yanga kwa kuwatania kuhusiana na Yusuf Kagoma. Ahmed Ally ameandika hivi: kwa mfano klabu yenu inampenda sana Yusuf Kagoma, yaani kila mkilala mnamuota, roho zinawauma kumkosa na mnamtaka aje kwenu. Cha kufanya ni kuwa na subra tu. Kwa sasa Kagoma ana umri wa miaka 23 na inshallah atakaa Simba kwa miaka 10. Akifikisha miaka 33 au 35 ndio atakuja kwenu. Yaani mfumo ni ule ule kama mlivyomsubiri Mzambia kwa miaka 7 au mlivyomsubiri namba 20 kwa miaka 15. Kagoma naye ni hivyo hivyo, ila kwa sasa ni mali halali ya Simba Sports. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akiendelea kuwachoma mioyo mashabiki na viongozi wa Yanga kuhusiana na swala ya Yusuf Kagoma. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.